أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهد الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله مني وإياكم من النار. أولا أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله. يقول الله سبحانه وتعالى: إن للمتقين مفازا. Ahiba, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na salamu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, jambo la kwanza nahusia nafsi yangu pamoja na nafsi zenu jambo zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, nayo ni kufuata maamrisho yake na kuacha makatazo yake. Ahiba, ma ashbaha al-laylata bil-bariha, kunna qabla ayam ma'dudat na'ishu fi awwal Ramadan, wa ha nahnu al-yawma nuwaddi'u akhir jum'atin min Ramadan. Ahiba, masiku maalum tu tulikuwa tunaishi mwanzo ya Ramadhani, na hii hapa leo sisi Ijumaa ya mwisho ambayo tunaaga mwezi mtukufu wa Ramadhani. Madha shahr shahidan lana au alaina, mwezi mtukufu wa Ramadhani ulienda na umepita, umebaki siku chache, siku mbili, siku moja, ima itakuwa ni hujja juu yetu ama itakuwa ni shahidi juu yetu katika amali ambazo tulifanya. Falaita shi'ri man al-maqbulu minna fanuhanni'ah wa man al-mahrumu fanu'azziyah. Laiti tungejua ni nani katika sisi ambao wamekubaliwa na Allah subhanahu wa ta'ala ili tuwapongeze, na ni kina nani wale ambao hawakupata kheri yoyote katika mwezi huu ili tuwafanyie ta'zia. Nuwaddi'u al-yawm akhiru al-ayyam ash-shahr al-birr wal khairat. Leo tunaaga mwezi wa baraka na mwezi wa khairat, siku zake za mishoni mishoni. Hii ni Ijumaa ya mwisho. Walilasaf, lakini kwa masikitiko makubwa, min baini sufufina unasun akifuna ala dhunubihim, katika safu yetu sisi waumini bado wanapatikana watu ambao wamebaki ndani ya madhambi, bado hawajatubu kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Mustamiruna ala taksirihim fi huquqillah, Wao bado wanaendelea kuwa na mapungufu katika wajibu ya Allah subhanahu wa ta'ala na haki za Allah subhanahu wa ta'ala. Mata takunu al-yaqdha wa mata takunu ar-rujuu ila Allah subhanahu wa ta'ala. Kama mtu ameshindwa kurudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala katika mwezi mtukufu wa Ramadhan, ni nini basi, ni wakati gani mtu huyo atarudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala? Ahiba, maudhui yetu leo insha Allah tuzungumzia, Allah akitupatia uwezo, ahkam ambazo zinafungamana na mwishoni wa mwezi mtukufu wa Ramadhan, ibadat kama vile zakatul fitr, salatul Eid, takbira na mambo ambazo kwamba yanapatikana katika mwishoni wa mwezi mtukufu wa Ramadhan. Tukianza na zakatul fitr, min rahmatillahi ta'ala bina an shar'a lana min al-ibadat ma nukmilu bihi naqsa alhasil fi adaina lilfaraid walwajibat. Miongoni mwa fadla na huruma ya Allah subhanahu wa ta'ala juu yetu sisi, ametuwekea ibadat ambazo inakamilisha yale mapungufu ambayo yamepatikana zile wajibati na faraid ambazo Allah subhanahu wa ta'ala ametuamrisha tuyatekeleze. Fanawafilu mathalan tarfa'u ba'd al-khalal al-waqi' fi as-salah, sunna za sala qablia au ba'dia inajaza zile pengo ambayo yamepatikana katika salatul faradh. Wa hakadha zakatul fitri tutahiru as-saim, hivyo hivyo pia zakatul fitri inakuwa ni yenye kumtakasa yule mfungaji. Watukmilu saumahu mimma yukaddiruhu wa yunqisu thawaba, na inakamilisha saumu yake kutokamana na yale mambo ambayo yangetia dosari na mapungufu katika thawabu yake. Hadhihi hikmatu min hikami zakati alfitr, hii ni hikma miongoni mwa hikma ya zakatul fitr. Wa min hikamiha aidan, miongoni mwa hikma za zakatul fitr, annaha tu'matun lilmasakini fi yawm alfarahi wassurur, ni lishe kwa wale ambao ni maskini siku hiyo, siku ya Eid ambayo ni siku ya furaha, na wao wafurahike pamoja na familia zao, wala wasihuzunike kuhusiana na masala ya chakula. Hii ni katika miongoni mwa hikma za zakatul fitr. Wa fiha al-insaf wa fiha al-ittisaf bil-karam wal-muwasat, na pia Muislamu ambaye anatoa zakatul fitri anakuwa ni mwenye kusifika sifa ya ukarimu na sifa ya kuwasaidia wenzake. Wa min hikamiha, miongoni mwa hikma za zakatul fitri, idharu li shukri ni'mati llahi ta'ala biitmami siyam wal qiyam. Pia miongoni mwa hikma yake ni Muislamu kudhihirisha kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa neema ya yeye kufunga mwezi mzima, kwa neema ya yeye kusimama mwezi mzima usiku wake, pia mchana akiwa amefunga na usiku akawa amesimama qiyamul layl. Wa fi'lu ma tayassara min al-a'mal as-salihah, na kutekeleza a'mali tofauti tofauti nzuri nzuri ndani ya mwezi huo. Kwa hivyo itakuwa ni hikma yako wewe kudhihirisha shukrani kwa Allah subhanahu wa ta'ala ambaye amekupatia tawfiq kama hiyo. Hukmuha, ni ipi hukumu yake zakatul fitr? Hukumu yake hadithi ya Ibn Abbas inatubainishia radiyallahu anhu, qal farada Rasulullah sallallahu alayhi wasallam zakat al-fitr, Mtume sallallahu alayhi wasallam alifaradhisha juu ya umma wake zakatul fitr lisaimi, tena yule ambaye amefunga, min al-laghwi warrafath. Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, sahaba huyu anasema faradha Rasulullah sallallahu alayhi wasallam zakatul fitr, Mtume sallallahu alayhi wasallam amefaradhisha juu ya umma wake zakatul fitr. Tuhratun lisaim, ni takaso na kusafishwa na madhambi kwa yule mtu ambaye amefunga, min al-laghwi warrafath, kutokamana na yale Pia anasema wa tu'matu lilmasakin, pia ni lishe hiyo fitri kwa wale watu ambao ni maskini. Faman adaha qabla salah, yoyote ambaye ataitekeleza na kutoa kabla ya salatul Eid, fahiya zakatun maqbula, ni zaka ambayo itakubaliwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Waman addaha ba'da salah, lakini yule ambaye atatoa baada ya salatul Eid, fahiya sadaqatun min sadaqat, itakuwa ni sadaka miongoni mwa sadaka ambazo Muislamu anazitoa siku zote, wala haitohesabika ni katika zakatul fitr. Rawahu Abu Daud. Idhan hukumu yake hadithi hii inatubainishia ya kwamba faridha ni faradh, yani ni wajibu kila Muislamu kufanya ibada hiyo. Faradhaha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na aliyefaradhisha ni Mtume mwenyewe sallallahu alaihi wasallam. Wa ta'atuhu wajiba, na kutiiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa Muislamu ni lazim, si khiyari. Qala ta'ala, man yuti'i ar-rasula faqad ata'a Allah wa man tawalla fama arsalnaka alayhim hafidha, yoyote ambaye atamtii Mtume sallallahu alaihi wasallam katika maamrisho ambayo anatoa kwa umma, huyu Allah anasema faqad ataa Allah, huyu amemtii Allah subhanahu wa ta'ala. Wa man tawalla, na yule ambaye atakataa maamrisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allah anamwambia Mtume fama arsalnaka alaihim hafidha, sisi hatujakutuma wewe uhifadhi matendo yao. Maana yake wachana naye huyo, mwachie Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ndio atadili na yeye. Waqala ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala anasema aya nyingine, wa atii'u Allah wa atii'u rasul, mtiini Allah subhanahu wa ta'ala katika yale ambayo anawaamrisheni, wa atii'u rasul, pia mtii Mtume sallallahu alaihi wasallam katika yale ambayo anawaamrisheni. Wala yajuzu lilmuslimi an yufarriqa baina ma amara Allah wa baina ma amara bihi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, si sawa kwa Muislamu kutofautisha kati ya maamrisho ya Allah subhanahu wa ta'ala na maamrisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Unasema mimi yale yaliyokuja kwa Qur'ani tu basi, masala ya Mtume sasa Qur'ani utaamini na Qur'ani pia Mtume ndiye amekuja nayo. Kwa hivyo hakuna haja ya kutofautisha maamrisho ya Allah na maamrisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu lianna amra rasuli sallallahu alaihi wasallam inma kana biwahyi min Allah. Ukiona amri ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam ametoa, hiyo amri ni wahi kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, fahuwa amru Allah idhan. Kwa hivyo amri ya Mtume itakuwa ni amri ya Allah subhanahu wa ta'ala, kama qala ta'ala, wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Yani Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia Mtume haongei kwa hawa, kwa matamanio ya nafsi yake, kama mimi na wewe unatamani tu na unatupa maneno. Sio hivyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah anasema in huwa illa wahyun yuha, kila maneno ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kisheria ameongea, hiyo ni wahi wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo tumejua zakatul fitri hukumu yake ni faradhi juu ya kila Muislamu. Swali linakuja, man tajibu alayhi zakatul fitri, ni nani ambaye ni lazima atoe zakatul fitri? Wa hiya faridhatun ala kulli muslimin, kila mtu ambaye ni Muislamu zakatul fitri ni wajibu juu yake. Kwa hadithi ya Abdullah bin Umar radhiyallahu anhuma qal farada Rasulullah sallallahu alayhi wasallam zakat al-fitri sa'an min tamr au sa'an min sha'ir ala al-'abdi wal-hurr wal-dhakari wal-untha was-saghir wal-kabir min al-muslimin wa amara biha an tuadda qabla khuruj an-nas ila as-salah. Rawahu al-Bukhari wa Muslim. Anasema sahaba huyo tukufu, Mtume sallallahu alayhi wasallam amefaradhisha na kulazimisha Waislamu watoe zakatul fitri sa'an min tamri, gorogoro ya tende kama wako nayo, au sa'an min sha'ir, gorogoro ya mtama, au ala al-abdi, juu ya mtumwa, kama mtu ni mtumwa ni lazima atoe, walhurri, na mtu ambaye ni mbwana, wadhakari waluntha, wa kike na wa kiume, wasaghiri walkabiri, mkubwa kwa mdogo, minal muslimina, hao wote miongoni mwa Waislamu ni lazima watoe kiwango hiko cha chakula. Wa amara biha an tuadda qabla khuruji nnasi ila salah, na Ameamrisha Mtume sallallahu alaihi wasallam itolewe kabla watu hawajatoka kwenda viwanja vya Idi. Wala tajibu ala alhaml. Je, yule mtoto ambaye ni mjamzito, mtoto ambaye iko kwenye tumbo ya mamake, inafaa mtu mtolee? Ulama wanatuambia si lazima sisi kumtolea mtoto kama huyo. Wala ba'sa bi ikhrajiha anhu kama fa'ala dhalika Uthman bin Affan radhiyallahu anhu, lakini tukimtolea hamna shida, kama vile alivyofanya sahaba tukufu katika masahaba ambayo tumehimizwa kufuata sunna zao, ambaye ni Uthman bin Affan radhiyallahu anhu, khalifa wa tatu. Wa yukhrijuha al-insanu an nafsi, na mtu anatakiwa aitoe zakatul fitri kutokamana na nafsi yake yeye mwenyewe. Waman talzimuhu mu'natuhu wa nafaqatuhu min zawjatin au qarib, na wale watu ambao yeye ndo anawasimamia, wako chini yake, yeye ndo anatoa bili yao, kama mke wake na ndugu zake wa karibu. Idha lam yastati'u ikhrajaha an anfusihim, ikiwa wao hawana uwezo wa kutoa kutokamana na nafsi yao, uwezo wao ni dhaifu. Fa in istata'u, lakini ikiwa wako na uwezo wa kutoa, fal afdalu an yukhrijuha an anfusihim, ni bora wao wenyewe watoe. Lakini kama uwezo hawana na wewe ndio unawasimamia, wewe msimamizi ndio unatakiwa watolee. Wala tajibu illa ala man wajada ma yazidu an hajatihi wa hajati iyalihi min nafaqati yawm al-eid wa lailatihi, na haikui ni lazima isipokuwa yule mtu ambaye anaweza pata chakula cha ziada usiku ya Idi na siku ya Idi, chakula cha ziada ako nayo, huyu ndio inakuwa wajibu yeye kutoa. Fa in lam yajid illa ba'daha akhraja, kama mtu ni maskini hakupata zakatul fitri ila kidogo tu, basi atatoa ile kidogo ambayo ako nayo. Liqaulihi ta'ala fattaqullaha mastata'tum, ogopeni Allah subhanahu wa ta'ala kwa kufuata maamrisho yake kadri ya uwezo wenu. Kwa hivyo hiyo ndio uwezo wake, na yule ambaye hana kabisa, hana kitu ya kutoa, huyu hadaiwi kitu na sharia, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha, Allah hakalifishi nafsi isipokuwa kadri ya uwezo wake. Hii ni jambo la pili ya kwamba ni lazima kwa kila Muislamu. Watakuta baadhi ya watu wanauliza, sasa watoto wanatolewa? Hata watoto ni lazima watolewe. Jambo la tatu, jinsul wajibi fil fitr, ile aina ambayo kwamba inatakiwa itolewe. Yajibu ikhrajuha min ta'ami al-adamiyin, ni vizuri na ni wajibu mtu kutoa ile chakula ambayo wanadamu wanaitumia. Min ghalibi quti albalad, chakula ambayo inaliwa katika miji. Wala yujziu ikhrajuha min ghairi, wala haifai utoe kitu ambayo kwamba watu wa mji hiyo hawatumii. An Ibn Umar radhiyallahu anhu qala, Ibn Umar anasema faradha Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wasallam alifaradhisha juu ya umma wake zakat al-fitr min Ramadhan, kutokamana na ibada tukufu ya Ramadhan, sa'an min tamr, yani gorogoro ya tende ambao wao watu wa Madina walikuwa na tende na watu wa Maka, au saa min sha'ir, au gorogoro ya sha'ir mtama. Rawahu al-Bukhari wa Muslim. Wa kana yawmaidhin min ta'amihim, na hiyo chakula ambayo ametaja Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadith ndio ilikuwa chakula yao, kama anavyotueleza Abu Sa'id. Abu Sa'id anasema, Abu Sa'id al-Khudri, kunna nukhriju yawm al-fitri sa'a min ta'am, tulikuwa tukiitoa zakatul fitri gorogoro ya chakula. Wa kana ta'amuna, na chakula yetu ilikuwa ni ash-sha'iru wazabibu wal-aqtu wat-tamr. Ametaja chakula aina, anasema chakula yetu ilikuwa ni mtama, zabibu, aqt, hiyo ni maziwa mgando iliyogandishwa, na watamru na tende. Hii ndio ilikuwa tunatoa. Kwa hivyo sisi leo unaangalia mji wetu wa Kisumu mathalan, tunatumia chakula gani? Chakula gani ambao watu wanapenda? Wanapenda mchele. Kwa hivyo utabidi utoe chakula kama mchele au ngano. Na wallahu a'lam annahu la yujzu ikhraju alqima. Ulama wanatuambia masala haya ni masala ya ikhtilaf katika ulama, ya kwamba haifai mtu kutoa kiwango cha chakula, yani kima ya chakula. Mathalan uulize ni kiwango gani zakatul fitr natakiwa mtu atoe, kaambiwa kilo 2.5. Sema kwani kilo 2.5 ni shilingi ngapi? 300. Shika 300. Hii ulama wanakuambia hapana, hii hairuhusiwi. Na li'annahu khilafu ma amara bihi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mwanzo na khalifu Mtume aliamrisha chakula, wewe unatoa pesa.
Na ulama wanatuambia kipindi cha Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwepo dirham wa dananir, ilikuwepo kipindi hiyo pesa pia, lakini Mtume hakutoa wala hakuamrisha watu watoe pesa. Kisha pia ni kukhalifu amri ama fi'li ambao wamefanya masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fayajibu ikhrajuha min quti albalad, kwa hivyo ni lazima mtu atoe chakula cha hiyo nchi ambayo kwamba yeye anaishi. Aliulizwa Sheikh Fauzani swali kama hiyo, anaambiwa Sheikh, hapa mji wetu kuna watu ambao kwamba wanatoa zakatul fitri mali, na hoja ati maskini wanasema hawahitaji chakula hizi tembe tembe, yani hawahitaji mtama, ngano, vitu hivi maskini wanasema hawahitaji, sema wanataka pesa zingine, wao wanunue ngano, zingine wanunue malazi ya nguo zao na vitu kama hivyo. Sheikh akajibu akasema, laysa al-amru lilmasakin, hii mambo haihusiani na mambo ya maskini. Hadhihi ibada, hii ni ibada kutoka kwa Allah na mtume wake sallallahu alayhi wasallam. Anasema nunafidhu kama jaat an rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, tutaifanya vile alivyoamrisha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Walladhi la yuridu ta'am, na yule mtu ambaye hataki chakula, hadha laysa bimuhtaj. Sheikh anasema huyu sio muhtaj, si maskini. Tafuta mtu ambaye anahitaji chakula na mpatie, wachana wao watu ambao wanatafuta pesa. Aliulizwa swali kama hiyo zamani Imam Ahlus Sunna wal Jamaa, Imam Ahmad bin Hanbal rahimahullah, akasema sidhani, anasema sidhani kama mtu huyo italipa ile vile Mtume sallallahu alaihi wasallam aliamrisha ya kwamba itakuwa itamtahirisha, alafu pia itakuwa ni lishe kwa chakula. Sidhani kama itatokea jambo kama hilo, anasema sahaba huyu, Sheikh huyu. Akaambiwa mbona Umar bin Abdul Aziz alikuwa anatoa pesa? Akasema mimi nawaeleza habari ya Mtume na nyinyi mnaeleza habari ya fulani na fulani. Atiu Allah wa atiu Rasul, mtiini Allah na mtume wake, wacheni habari ya watu nyingine. Kwa hivyo, kwa sababu watu wengine wanakuambia Sheikh fulani amesema, fulani amesema, na hii ni hadithi ya Mtume, dalili iko hapo. Kwa hivyo hakuna haja ya mjadala wewe kujadiliana. Je, ni kiwango gani hiyo saa? Ni kiwango gani? Ulama wanasema ya kwamba hiyo saa ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni arba'atu amdad, na mud ni mkono moja, hii inaitwa mud. Ikiwa mbili zinaitwa muddain. Sasa arba'atu amdad ya mtu ambaye mkono yake si mdogo wala si kubwa sana, mtu wa kati na kati, wanasema ni arba'atu amdad. Hiyo ni saa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo wewe ukirudi nyumbani sasa, chukua mchele wako, chukua na mizani, weka hivyo arba'atu amdad, alafu pima ni kiasi gani itatokea. Hiyo ndio sasa kipimo cha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wao wanasema kwa vipimo ya mizani itakuwa ni kilo 2 na 40 gramu na gramu 40, yani kama kilo 2 na robo, wengine wanasema kilo 2 na nusu. Hata ulama wengine wanasema kuna kitu kidogo inabaki ifike kilo 3, vizuri mtu hata akitoa kilo 3. Na wanasema hii ndio kiwango ambayo kwamba ya gorogoro ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akiwa anatumia kwenye vipimo vyake. Jambo la nne, wakati wujubiha, ni wakati gani inakuwa ni lazima mtu kuitoa. Tajibu bighurubi shamsi lailat al-Eid ala man kana min ahliha, ni lazima atoe baada ya jua kuzama. Alafu mtu anaangalia mwezi, kesho ni Eid, hapo ndio unatakiwa utoe. Kuanzia saa hiyo ndio unatakiwa uwe ni mwenye kutoa, ikiwa wewe ni katika watu wa kutoa zaka hiyo, ama watu ambao wamefunga. Liannaha zakatul fitri min Ramadhan, kwa sababu zaka hiyo ni kutokamana na Ramadhan. Fahiya mutaalliqatun bidhalika alwaqt, inafungamana na wakati kama huo. Faman mata qabla alghurub, yule mtu ambaye atafariki kabla ya jua kuzama, au wulida ba'da alghurub, au akazaliwa baada ya jua kuzama, walau bidaqaiqin, hata kama ni dakika chache, lam tajib alayhi. Ulama wanatuambia sio lazima kwake. Watajibu ala man mata ba'da alghurub, lakini yule mtu ambaye atafariki baada ya jua kuzama, au wulida qabla alghurub, au akazaliwa kabla jua kuzama, huyo ni lazima atolewe chakula hiyo kwake. Jambo la tano, zamanu ikhrajiha, wakati ambayo Muislamu anatakiwa aitoe. Waktani, ulama wanatuambia kuna wakati mbili, wakati fadila, wakati ambayo ni bora mtu kutoa, wa wakati jawaz, na Ni wakati ambaye kwamba ninafaa mtu awe ni mwenye kutoa. Fa afdalu waqtin liikhrajiha, wakati ambayo ni bora Muislamu kutoa zakatul fitri, sabaha al-yawm al-Eid qabla salah, asubuhi wakati unataka kwenda kwa Eid umejiandaa, hapo ndio unatakiwa utoe zakatul fitri yako alafu uende. Hii ndio wakati wake ambaye ni bora, kama ile hadithi ya Ibn Umar ilipokuja, anna Nabiy sallallahu alayhi wasallam amara bi zakatil fitri qabla khuruji an-nas ila salah, ameamrisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam zakatul fitri itolewe kabla watu hawajaenda katika musalla wa Eid. Muttafaqun alayhi. Walidhalik istuhibba ta'khiru salatu al-fitr ama salatu Eid al-Adha, Eid al-Fitr. Imependekezwa na ulama wanasema ni vizuri icheleweshwe, tusisali mapema saa 1:30, saa 2, kidogo icheleweshwe kwa sababu watu wapate pia nafasi ya kujiandaa na kutoa zakatul fitri. Wayajuzu i'ta'uha qabla al-Eid biyawmin au yawmayn, na inafaa mtu kutoa kabla ya Eid siku moja au siku mbili. Mathalan ukatoa siku ya 28 siku kama leo, au siku ya 29 kama kesho siku ya Jumamosi. Fala tuqbalu mimman akharaha bila udhri, na yule mtu ambaye ataichelewesha bila udhuri yoyote, huyo haitokubaliwa zaka yake. Wa hiya fi haqqihi sadaqatun min sadaqat, na itakuwa ni sadaka tu. Fa idha akharaha li'udhrin fayukhrijuha ba'da salah, lakini kama mtu atatoa kwa sababu ya udhur, atachelewesha zakatul fitri kwa sababu ya udhur, basi huyo anaruhusiwa kutoa baada ya sala. Mathalan ilikuwa hana, baadaye ndio amekuwa baada ya sala na anazipata zakatul fitri, mtu anamletea, basi na yeye anaruhusiwa kutoa kama imekuwa ni mwenye inafika kwa kila ambaye inahitajika. Famakanu ikhrajiha, sehemu ambayo kwamba inatakiwa mtu atolee zakatul fitri, yadfa'uha ila alfuqara albalad alladhi huwa muqimu fihi, wale maskini ambao yeye anaishi na wao ni vizuri awe ni mwenye kutolea. Fa in kana fi baladin la yu'rafu fihi mustahiqin, ikiwa yuko kwenye nyumba ambayo kwamba ama mji ambaye yeye ana hajui nani anastahiki, kama mfano miji mikubwa kubwa ambayo kwamba watu hawajuani vizuri, au laysa fihi mustahiqin, au hakuna watu ambao wanastahiki kupewa, watu wote hali yao ni mashaallah. Baada ya yeye kuitafuta, basi fa innahu yukilu man yadfa'u anhu fi baladin akhar, anaruhusiwa yeye kuwakilisha mtu mwingine katika mji mwingine, amtumie pesa alafu aseme nunua chakula kiwango fulani alafu nitolee. Walmustahiqu lizakat, ni kina nani ambao wanafaa kupewa zakatul fitri? Humul fuqara wal masakin. Ulama wanasema wale ambao wanastahili kupewa ni maskini na mafakiri. Waman alayhim ad-duyun, na wale watu ambao kama deni imewazidia wala hawezi wakawa ni wenye kulipa deni zao. Fayutauna qadra hajatihim, wanapewa kiwango cha haja yao. Wala wayajuzu an yu'ta al-faqiru akthara min fitr, na unafaa kumpa maskini zaidi ya fitri moja. Na mtu anaweza kupeana fitra yake moja kwa maskini, alafu anaona mtu mwingine analeta, au yeye ako na watoto au familia kubwa, anasema hizi nyingine nishampa huyu, anatafuta maskini mwingine, sema mbona umpe huyu? Anasema sishampa yangu, sasa inatosha moja. Unaruhusiwa kumpa zaidi hata ya moja. Na wayajuzu tawzi'u alfitri ala akthara min faqir, na pia unaweza ukakusanya kwenye gunia fitra ya familia kubwa au familia ya marafiki, wanaweza kukusanya kisha mkagawa kwa maskini, mkagawa hata bila kupima. Wanasema ulama bila kupima, sharti tu ueleze, sisi hatujapima, wewe pima, lakini nyinyi mnajua hizi zinatosha kupeana. Wayajuzu an yadfa an nafsihi zakat alfitri idha akhadhaha min shakhsin akhar ba'da an yataakkada min kilatiha, na inafaa mtu akishapewa zakatul fitri, yeye alikuwa hana, alafu akapewa zakatul fitri na mwingine, anahakikisha tu hii zakatul fitri iko sawa kilo yake, alafu na yeye pia anaruhusiwa kupeana zaka yake. Barakallahu li wa lakum bil Qur'an azim wa nafa'ani wa iyyakum.